Wema Sepetu afutiwa kifungo na bodi ya filamu. Ebana, mambo vipi mtu wangu wa nguvu, mwanafamilia wa Limo Media uliopo Tanzania, lakini uliopo pia nje ya Tanzania. Much respect kwako kwa kuweza kusubscribe channel yetu na kuwa mwanafamilia na kutambua kwamba habari zote za uhakika unazipata hapa Limo Media. Lakini kwa wewe ambaye bado hujafanya hivyo na umefanikiwa kupita na kutuona, bana, usisite kufanya hivyo, kwani habari za uhakika na zilizothibitishwa unazipata kupitia hapa hapa Limo Media. Bana, fanya kusubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu subscribe yalopo chini ya video hii, and then itakujia kengele. Make sure bwana unaibonyeza pia ili ku turn on your notification kwa kuweza kupata habari kwa muda sahihi pale tu tunapoiweka. Tukiwazungumzia walimbwende, lakini pia masuperstar wa kike nchini Tanzania, lakini pia Afrika Mashariki, hautaweza kumuacha kumtaja mwanadada Wema Isaac Sepetu almaarufu kama Madam, lakini pia unaweza ukamwita Tanzania Sweetheart. Dada huyu bwana ameweza kujinyakulia umaarufu wake baada ya kuweza kutwaa taji la Miss Tanzania mwaka 2006, lakini baada ya hapo aliweza kuonekana na aliyekuwa gwiji wa filamu Tanzania, namzungumzia Steven Kanumba, Mungu aendelee kumrehemu huko aliko. Bana, aliweza kumuona Wema na kuweza kumkaribisha katika kiwanda cha Bongo Movie na kumvuta, na mwanadada huyu alifanya vyema kabisa, na movie iliyomtambulisha kwenye soko hili la filamu ilikuwa movie inaitwa Red Valentine. Bana, aliweza kufanya vizuri na aliplay part yake kama the way alivyotakiwa, na mpaka yeye kuwa superstar zaidi na zaidi. Kitu kikubwa na ishu kubwa ambayo ilimtokea Madam Wema Sepetu ni mwaka jana Oktoba, Wema aliweza kusambaza video iliyokuwa na maudhui ya kingono, video iliyoweza kumpelekea kupata adhabu mbalimbali, lakini pia kufikishiwa kesi yake mahakamani ambayo inaendelea mpaka leo hii, na kesi hii itanguruma tena Februari 21. Mwanadada huyu baada ya kusambaza video ile iliyokuwa na maudhui ya kingono aliyokuwa na mkaka mmoja wa Kirundi wa kutokea nchini Burundi anajulikana kwa jina la Patrick, ambaye yeye alikuwa anamuita ni mume wake mtarajiwa, lakini baada ya yale yote kutokea future zao zikafa, na baada ya kosa lile kutendeka na kufikishwa mpaka mahakamani, Wema Oktoba 25 aliweza kufanya uungwana wa kuita press conference ya waandishi wa habari na akaomba radhi kwa BASATA, wananchi, mashabiki, wazazi wake, ndugu na watu wote ambao wanamtazama na walioathirika kupitia video ile. Kitu ambacho pia kilionekana ni cha uungwana. Lakini pamoja na hayo, bodi ya filamu Tanzania haikusita kumpa adhabu, ambapo ilimpa adhabu kali ya kumfungia kifungo cha kutokufanya movie kwa muda usiojulikana, yani kutokujishughulisha na masuala mazima ya filamu kwa muda usiojulikana kwa sababu za video ile iliyosambazwa. Lakini issue kubwa ambayo leo imenifanya nikasimama hapa, nimeweza kukusogezea taarifa ambayo ni bodi ya filamu kuweza kumsamehe Madam Wema, ambapo bodi ya filamu Tanzania imetangaza kumfungulia muigizaji Wema Isaac Sepetu baada ya adhabu ambayo ilitokana na video yake ya kimahaba kusambaa katika mitandao ya kijamii. Akitoa uamuzi huo mbele ya vyombo vya habari, katibu mtendaji wa bodi ya filamu Tanzania TFB Joyce Fisso amesema kuwa Wema amefuata maelekezo aliyopewa na bodi hiyo kwa 75%. Hatujamfungulia sababu ya huruma, tumemfungulia kwa sababu amefanya tulioagiza kwa zaidi ya 75%, amesema Fisso. Oktoba 26, 2018, bodi ya filamu nchini ilimfungia mwigizaji maarufu wa filamu mwanadada Wema Isaac Sepetu kutojishughulisha na uigizaji kwa muda usiojulikana kufuatia picha zake chafu zilizosambaa mitandaoni. Kabla ya kufungiwa Oktoba 25, Wema aliomba msamaha kutokana na tukio hilo ambalo lilitokea siku kadhaa nyuma, ambapo ilimuonyesha akiwa faragha na mwanaume anayesemekana ni raia wa Burundi alidai kuwa ni mume wake mtarajiwa. Lakini pia katibu mtendaji huyu Joyce Fisso pia ameweza kuongelea Kitu ambacho Wema aliweza kukisema kuwa Wema anapata changamoto ya kuproduce movie kutokana na fedha, kutoweza kusambaza movie na kuzitoa yani kwa muda sahihi kwa sababu ya uhaba wa fedha, ambapo ukizini wa nje ikiwemo Ramsey wa Nigeria ameweza kumshirikisha kwenye filamu ya DAD, ambapo anashindwa kuzitoa filamu kama hizo kutokana na uhaba wa pesa. Wakati yote hayo yakijiri, mwanadada huyo anatuhumiwa kusambaza picha za ngono kupitia mtandao wake wa kijamii, ambapo mahakama ya hakimu mkazi Kisutu imepanga Februari 21, 2019 kumsomea maelezo ya awali. Bwana, ukitaka kujua nini kitasomwa hapo mahakamani Februari 21, mimi nakusihi tu uendelee kuwa na Limo Media, kwani tutakuletea kabisa kitakachojiri pale Kisutu. Bana, nilikusogezea mchongo huu wananiita Rehema Kavishe. Ukiniita Ray Kavishe utakuwa hujakosea, na nakusihi tu uendelee kubaki nasi kwa habari motomoto zinazopatikana Tanzania lakini pia nje ya Tanzania. Asante.